Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Kamati ya usalama ya wilaya ya Songwe ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda imekabidhi msaada wa mbao 194 na mabati 132 kwa wananchi wa kijiji cha Ilasilo kata ya Galula ambao nyumba zao ziliathiriwa na mvua. Msaada huo umekabidhiwa baada ya kamati ya maafa ya kata kukabidhi ripoti ya tathmini ya athari kwa kamati ya usalama ya wilaya. Akizungumza kabla ya kukabidhi msaada huo, Mheshimiwa Itunda amesema kuwa wilaya hiyo imetoa mbao na mabati ambayo yatatosheleza mahitaji ya nyumba 7 zilizobomolewa na 11 zilizoezuliwa mapaa baada ya mvua hiyo iliyoambatana na upepo mkali kunyesha usiku wa Novemba 13, 2023.
Mtakumbuka tarehe 15 tulifanya kikao baada ya kupokea taarifa ya maafa katika kijiji chetu hiki cha Ilasilo, kata ya Galula. Maafa ambayo yalitokea tarehe 13 kuchia tarehe 14. Tulitembelea nyumba zilizopata madhara ambapo jumla ya kaya zilizoathirika na maafa yale ni 18. Kaya 7 nyumba zilianguka kabisa, lakini 11 kwa mujibu wa taarifa tulizozipata mapaa yaliezuliwa. Mtakumbuka tarehe ile 15 mwezi wa 11 nilitoa maelekezo kwamba kamati ya maafa ya kata kwa kushirikiana kamati ya maafa ya kijiji wafanye tathmini ya uharibifu uliotokea katika hizo kaya 18 na wawasilishe ripoti ya tathmini hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya ndani ya siku 2. Naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa ngazi ya kata wakiongozwa na diwani mtendaji wa kata pamoja na uongozi wa kijiji. Walifanya kama nilivyowaelekeza. Baada ya tathmini ile, tulikaa tena viongozi wa wilaya kwa maana ya serikali ngazi ya wilaya, tukajadili, tukachambua na kufanya maamuzi ya namna ya utekelezaji wa ile tathmini iliyofanywa na wenzetu wa ngazi ya kata. Ndugu zangu, maafa yanapotokea hakuna anayejua yatatokea lini na yatatuathiri kwa kiwango gani. Kwa hiyo pindi yanapotokea ni wajibu wetu wote kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakabiliana na maafa hayo. Kwa maana hiyo, kupitia tathmini iliyofanywa na wenzetu, walibainisha maeneo manne kama ifuatavyo. Eneo la kwanza, kulikuwa na mahitaji ya mbao kwa kila kaya kwa ajili ya kufanya maboresho au marekebisho. Pili, kulikuwa na mahitaji ya mabati. Tatu, kulikuwa na mahitaji ya tofali. Nne, kulikuwa na mahitaji ya misumari. Lakini tano, kulikuwa na mahitaji ya mafundi kwa ajili ya kufanya ukarabati. Baada ya kujadili sisi kama wilaya, na kwa msimamo ule ule nilioutoa na niliousema hivi karibuni kwamba maafa yanapotokea ni wajibu wetu wote kushirikiana, ninyi ambao mmeathirika moja kwa moja, lakini na sisi viongozi wenu pamoja na wananchi wengine ambao kwa kweli pia naomba nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana majirani zetu ambao wameweza kutuhifadhi kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe ya leo. Baada ya kuchakata hiyo tathmini, sisi kama wilaya tuliona tufanye mambo yafuatayo. La kwanza, sisi tumeleta mbao ambazo zinatosheleza kwa mujibu wa tathmini tulioletewa na ngazi ya kata. Mnaziona mbao pale. Tumeleta mbao pisi 194, mbao ambazo zimetokana na maelezo yenu mlioyawasilisha kwa viongozi wetu wa ngazi ya kata, ambayo ndo timu ya tathmini ya ngazi ya kata. Kwa kila mmoja atapewa mbao kulingana na namna alivyowasilisha taarifa ya mahitaji yake ya mbao. Sisi kama wilaya Tunajua tayari tumeshatekeleza mahitaji ya mbao zinazotakiwa ili kuwarudisha wananchi wetu wa Ilasilo katika makazi yao ya awali. Pili, sisi kama wilaya tumeweza kuwaletea bati 132 za geji 30, sio geji 32, za geji 30. Manake ni nini? Taarifa mlioiwasilisha kwa viongozi wetu wa kata na wao wakaiwasilisha kwenye tathmini waliotuletea wilayani. Manake kila mmoja ambaye amehusika moja kwa moja kwenye yale maafa, lakini pia amewasilisha taarifa sahihi kwenye kamati yetu ya maafa ya kata, atapata mabati kulingana na idadi aliyoiwasilisha kwa viongozi wetu wa kata kupitia bati 132 ambazo mnaziona pale. Lakini tatu, watagharamikia misumari yote itakayohitajika kwenye ujenzi wa kuwarudisha wananchi wetu katika makazi yao ya awali. Maana yake ni nini? Sisi wananchi tunayo majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni fundi ambaye atatusaidia kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunarudisha makazi yetu. Lakini la pili ni tofali. Tuna wajibu sasa wa kuangalia zile tofali zilizosalia kama zinaweza kutusaidia, lakini kama kuna jirani ambaye ana tofali basi unaweza ukamwomba ili kwa kutumia mabati, kwa kutumia misumari pamoja na mbao tuweze kurudisha makazi yetu. Mwisho, ndugu zangu, tunayafanya haya chini ya maelekezo, chini ya mwongozo wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nyewe mnajua tupo hapa kumwakilisha. Taarifa zote hizi anazijua na ni maelekezo yake pale panapotokea changamoto yoyote, kwa sababu anawapenda wananchi wake, anawategemea wananchi wake. Lazima sisi twende na tutekeleze yale ambayo ametuelekeza. Nafahamu anafanya mambo mengi sana kwenye wilaya yetu, hususan hapa Galula. Tumejengewa shule nzuri, tunajengewa barabara, tunajengewa madarasa, watoto wetu wanasoma, lakini ameenda mbali zaidi. Hata pale anapotokea majanga ambayo hatukuyategemea, yeye anaingia moja kwa moja kwa nguvu zote. Ndio maana hata ile tarehe tuliowaambia tutakuja, tumekuja na hatujaja bure, tumekuja tukiwa tumekamilika.
Niwasihi, kuna jambo moja. Kwenye tathmini mlioandika, mliandika bati geji 32. Mkaandika shilingi 17,000. Hizi bati ni geji 30 ambapo bati moja inauzwa shilingi 24,000. Sawa? Mmeandika mbao shilingi 3,000. Lakini mbao hizi ni shilingi 4,500 kwa ubao huu mmoja. Niwasihi sana. Sawa? Niwasihi sana. Vitu hivi vimeletwa kwa ajili ya kuwasaidia ninyi ili muweze kupata makazi bora. Na waombeni sana msiuze vifaa hivi ambavyo serikali imevitoa kwa manufaa yenu kupata makazi bora, halafu mkaenda kufanya biashara ili mjipatie kipato cha kuweza kuwasaidia kwa muda mchache. Hatuwezi tena kurudi kesho na kesho kutwa kwa ajili ya kukusaidia kwa jambo kama hili. Kwa hiyo naomba kwa kuthamini mchango wa serikali kwenye maisha yenu, mtakapokwenda kujenga zile nyumba ziboresheni, fungeni kenchi waya ili zizuie upepo usije kuinua mapaa tena kama utarudia, ingawaje hatuombee.
Mkuu wa wilaya, katibu tawala, kaimu mkurugenzi, kamati ya ulinzi na usalama na kamati ya maafa ya wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jambo hili toka tarehe 13 mwezi wa 11 majira ya saa 2:30 usiku ndivyo tupata asubuhi yake nitoa taarifa kwako. Lakini nashukuru kwa jambo hili uliolifanya, ni jambo la kipekee sana. Na sisi kama wana kijiji cha Ilasilo na kata ya Galula Tulikuwa tunafikiria kwamba serikali inaweza kutusaidia au la, ili tupeleke taarifa. Lakini kwa taarifa kwa jambo hili lilofanyika leo hii, hizo bati 132 na zile mbao 139 mbao 194 ni jambo la heri sana. Sisi kama viongozi wa kata tunawashukuru sana kwa kuona umuhimu wa wananchi hao waliopatiwa matatizo janga siku hiyo ya tarehe 13 mwezi wa 11. Mimi niseme kama kiongozi wa kata ninawashukuru sana kwa msaada huu. Sisi tutasimamia, tutahakikisha kila mmoja anapata kile alichoandika, na tutahakikisha haya mabati na mbao zinatumika kwenye ujenzi, si vinginevyo. Maana zikatolewa mbao na mabati haya, mtu akafanya kama ndio biashara, akafanya vitu vingine ambavyo havipo. Tutafuatilia kila nyumba itakayopewa bati hapa, bati ngapi zimetoka tutaziainisha, na mbao ngapi, na misumari itakayotolewa na ofisi ya kata. Kwa kila nyumba tutahakikisha nyumba imeezekwa, si vinginevyo. Zaidi ya hapo tutaambia kama uwezi, rudisha bati zetu zikae kwa mtu mwingine ambaye anataka apate mahitaji. Maana tunaweza kufanya jambo la kiserikali, lakini mtu kuona yeye akaona muhimu mwingine kabadilisha matumizi. Hatupo tayari kubadilisha matumizi zaidi ya matumizi ambayo amelenga mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama. Mmeacha shughuli zenu za kiserikali, lakini mmetuthamini sisi wananchi wa Ilasilo, na sisi tumepokea na hatupo tayari kupoteza huo upotevu. Mapokezi yenu tutayafanyia kazi na tutayasimamia. Ninakushukuru sana mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na jopo lako la ulinzi na usalama na kamati.
Uitikio, kwa sababu mkuu wa wilaya na jopo lote ambapo mmefika hapa, tunasema asante sana kwa kutuona, kwa sababu tuliokuwa tumeathirika. Hatuwezi tukasema mambo mengi sana. Kuna wengine ambapo hawana tofali, lakini kwa sababu wengine tulipiga tathmini ya kwamba tofali tunaweza tukazikuta, lakini tofali za zipo, lakini fedha ambapo hazipo za kununulia tofali. Mimi najua kwamba ninashukuru sana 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 Mwalimu, nashukuru sana Mungu pale mlipokuwa mmechota, naomba Mungu awaongezee sana, alafu na safari iwe nyepesi ambapo mnapokwenda.
Asante kwa niaba ya wanakijiji wa Ilasilo, kwa majina naitwa Monica Dennis Mwalingo, ni mwanakijiji wa Ilasilo na ni mhanga pia wa janga hilo. Sisi mkuu wa wilaya pamoja na jopo lako lote la wilaya tunasema asante sana kwa kututhamini watu wa Ilasilo. Asante sana. Tunaomba ni moyo wa kipekee kutufuatilia sisi watu wa Ilasilo. Ingekuwa haja hata tusingeweza kwamba tukakuvuta kwamba uje tunani, lakini kwa mjibu wa moyo wako tunakushukuru sana na tunasema asante sana. Hatuna mengi ya kusema sisi wana Ilasilo, ubarikiwe sana, Mungu awabariki, mtembee salama. Asante. Asante.
Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.